So hello everyone, my name is Karen Vehel Kamene na hichi ni kipindi cha Beyond the Therapy, podcast ambayo inatuunganisha sisi na vijana mbalimbali katika jamii zetu. Na siku ya leo nipo na mgeni wetu Esther Koka. Esther Koka, karibu sana kwenye Beyond the Therapy.
Asante, asante sana Karen.
Sasa unaweza kutuambia wewe ni nani na unafanya nini haswa kama kijana?
Okay. Naitwa Esther Dington Koka, kitaaluma ni mwanasheria, lakini kwa sasa nisema ni social advocate.
Yeah.
Napenda sana kufanya kazi kwenye jamii yangu na kwa kupitia mapenzi yangu na jamii nimekuwa enrolled kwenye baadhi ya program, mfano mifumo ya chakula. Kuna program inaitwa Nourishing Food Pathway, ni program ambayo imeandaliwa na GAIN ambao nia yake ni kufundisha vijana juu ya mifumo ya chakula.
Wow.
Thank God kwa miezi 6 tumekuwa trained na nimefika mpaka hapa.
Wow, hongera sana Esther Koka.
Yeah. Thank you.
So kama kijana ulianzia wapi mpaka ukasema mimi nataka kuwa mwanasheria, lakini unapoendelea ninaona tena umebadilika, nikasikia na mambo ya chakula. Hebu tueleze kidogo.
Okay. Mwanzoni anasemaga mtoto akiwa mdogo akiuliza maswali utakuwa nani? Mimi
Ehe. Hapo sasa.
nilikuwa napenda sana kuwa nesi au mambo ya graphics kwa sababu mzee wangu ndo anafanya hivyo vitu sana.
Wow.
Yep. Lakini as times go, nilikuwa shuleni ni mtu wa kujieleza sana, mambo ya essay nashuka kidogo. Walimu wakasema, wakaambia mzee, mwanao mwanasheria. And aliambiwa kwanzia nikiwa primary, nikaenda sekondari, nikaenda A level, ikafika chuo nikachagua law.
Wow. Wow.
So from there nikasoma sheria vizuri, nikasoma mambo ya uongozi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwa sababu nilikuwa napenda ku associate na vitu vya kijamii. Kuna training moja ya uongozi ilitokea pale Tengeru, nikajoin, and from there nikaunganika na taasisi nyingine mbalimbali, and then from there sasa ndo mimi na jamii tuna flow huko ndani.
Ah, Esther kweli umenifurahisha maana ni kijana wa kike na unafanya mambo mengi sana.
Sure.
So umeniambia ulikuwa kiongozi. Inaonekana kuanzia mdogo ulikuwa unapenda uongozi. Ulikuwa kiongozi wa nini? Usafi ama head girl?
Ah, hii ni story ambayo sijaambiaga mtu, lakini kipindi naingia form 1 Kaloleni, mnajua ile mmefika kutoka class 7 wote nini, mwalimu akauliza, "He, naye atakuwa monitress wa kwanza?" Nikanyosha kidole, and from there safari yangu ya uongozi yangu ilianzia hapo. Kwa hiyo nikawa kiongozi kuanzia nani sekondari mpaka namaliza advance, ndo sikuwa kiongozi, sema nilikuwa sister ngoma.
Wow. Okay.
Yeah.
Kwenye safari yako ya maisha ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavibeba navyo kwenye moyo kwamba natakiwa mimi Esther nifanye hivi, niende hivi, muda huu nifanye hiki, nifanye na kile? Can you share a bit?
Okay. Kwenye maisha kwa sababu nilikuwa na determination ya ku save my community. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujiengage sana na vitu ambavyo vinaendana na ninachokifanya. For instance, nikishamaliza masomo yangu naangalia kwenye mitandao kuna kitu gani current kina pop up. Naangalia like kama kuna links za hizo mambo ya uongozi, wenzangu wanafanya nini na mimi nijifunze kutoka kwao na vitu kama hivyo.
Yeah.
So from there, yani mimi ni kufuatilia tu wapi wanafanya kitu gani na mimi naingia humu ndani for the purpose ya mimi kujifunza, kwa sababu I see myself somewhere, lakini ili ufike huko lazima ujifunze, na unajifunza kutoka kwa nani? Kutoka kwa watu.
Yeah, that's true. Uwe determinant na ujifunze ni kitu kizuri sana. So in that history of yours, umeonekana hapo umesema we ni mtu unapenda kuandika andika sana, you love essay writing. Who is your role model?
My role model is my mom.
Wow.
Ni kati ya watu ambao wananifundisha sana vitu vingi kwenye maisha. Cha kwanza kitu ambacho ananifundisha mamangu ni kuwa self dependent, nisitegemee mtu. Ukishakuwa kwenye style kama hiyo, maana unajua kufanya kazi na watu wengi, kuna namna anaweza kwa kuumiza kwa namna fulani ya so kwa hiyo zile self motivation, unakuta siku nipo very down, I'm writing myself first, na unajua nini, pambana, you can do it alone, vitu kama hivyo, umeona eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo ndo I wrote some few few stuff about myself na about na vitu ninavyopitia, lakini ndo vitu kama hivyo. She's my inspiration.
Umenikumbusha kitu cha mbali sana. We used to have this lady darasani anatuambia kwamba mimi nikiumizwa hata na mtu lazima ni note down kwamba fulani kaniumiza, lakini usiwaze. Hagombani na mtu. She only writes in the diary na akishaandika mambo yote yameisha. So naona kumbe wako wengi sana.
Yeah.
Esther, can you tell us a bit kuhusu challenges ambazo unazipitia? Yaani ulipitia mpaka ikakufanya wewe ujiunge na jamii na kufanya mambo mbalimbali katika jamii yako?
Niseme challenge kupitia, being honest, sijapitia challenge yoyote.
Wow.
Lakini my grandfather ni kati ya board member wa vituo vya watoto yatima.
Ndio.
And since then nikiangalia changamoto za watoto na mimi kufanya zile visit kwenye vituo vya watoto yatima, kuangalia wanavyopitia yale maswaibu, imekuwa ni kitu kinachonikuna moyo, like hawa watu wanahitaji msaada, wanahitaji watu kuwashika mkono, umeona? So from then nikasema I need to be part of them. I need to be a problem solver to them. Najua siwezi fanya mwenyewe yakaisha yote, matatizo hayawezi kuisha yote duniani, lakini ukiwa sehemu ya kutatua matatizo, then is when dunia itakaa vizuri.
Wewe ni zaidi ya motivational speaker kwa hapo, mimi umenimotivate. So Esther, kwenye jamii ambayo unapita nayo kila siku, lazima kutakuwa kuna zile criticism na kuna watu ambao hawapendi kile unachofanya. Ukipitia hizo hali, huwa unafanya nini kama kijana?
Yeah. Okay, let me just give you this thing. Kuna siku moja nilikuwa na harakati zangu hivi, leo nipo huku, kesho napiga picha niko shambani, kesho nipo na watoto, kesho sijui nafanya hiki nafanya hiki. Mtu ananiambia like, "You girl, you're losing focus. Watu tukujua unafanya nini." Nikaambia, "I know what I'm doing." Siwezi yani unasema kwamba ukiotesha kitu hakiwezi kukua chenyewe, kinahitaji mbolea na vitu kama hivyo.
Yeah.
So changamoto kama hizo zipo and kukutana nazo kwangu sometimes naumia, nasema okay, lakini najitia nguvu kwamba I can make it. Acha nichangane nijue, kwa sababu the more I work with people najua okay, kumbe nikianzisha cha kwangu kuna challenge kama hizi, kuna opportunity kama hizi, 'cause through them I perceive naweza.
Safi sana. That's great. So today the Beyond the Therapy. So nataka kujua ulivyokuwa shule, kulikuwaga kuna hizi moments ambazo you feel like no one is with me. Najua kila mtu amekuwa na hiyo challenge. Wewe hapo umewahi kukumbana na hiyo challenge na ulikuwa umefanya nini?
Yeah, kwenye moments za uongozi there is sometimes watu wana mess up and wewe ndo unabaki the big picture in the game.
Yeah.
Yeah, so vitu kama hivyo vinapitia. Nilipitia kitu kama hiki, like some recently nilipitia kitu kama hicho and nikasema, "Mungu wangu, I've messed up, nafanyaje?" Nikakubali, nikajishusha, nikaomba msamaha. "Guys, nisameheni, nimekosea. I'm learning from my mistake, na nyinyi nisameheni hivyo hivyo. We are human beings." Yeah, though it was very painful and hurting.
Yeah, kuomba msamaha actually kujishusha na kusema oh guys nisameni, that is very hard, lakini it's important.
Yeah, na watu wengi hawezi fanya hiko kitu. Yeah.
Saying a sorry is very hard. So today tunaona kwamba kuna changamoto nyingi zinapita katika jamii na hasa hasa kwa wanachuo. Unakuta mwanachuo amefika chuoni anasema like mbona fulani yuko hivi, mbona fulani anafanya kile, mbona yule amevaa vizuri, mbona huyu amefanya hiki. Wanapitia hizo heartbreaks na wengi wao wana lose focus kupitia kuangalia ile jamii iliyowazunguka, na wakijidifferentiate wanajiona kwamba no, I'm not in this, I don't belong here. Unamshaurije kijana kama huyo?
Kwa kijana wa chuo, mimi ushauri naweza kumpa au kumwambia like, ukiwa chuoni unajua kilichokuleta, umeona, just focus on what you're doing, kwa sababu ukishaanza kuentertain fulani kavaa hivi, Karen kamene leo kamependeza, mimi nimevaa like this, oh my God, itakuwaje?
Yeah.
Yani ukianza kuentertain vitu kama hivyo unaanzisha self doubt kwenye moyo wako, umeona eh? Na ni kitu ambacho kitakufanya urudi nyuma, uanze nawe kutamani, utaingiza vishawishi, starting dating wa baba and all those stuff, sijui unaelewa? Yeah.
Inakuelewa.
Kwa hiyo yani ni wewe ujitambue, unataka umefika chuo unataka nini? Umeangalia status ya nyumbani kwenu, fedha zipo, okay, hata kama zipo, be conscious, hazipo siku zote, umeona?
Yeah.
Lakini pia kama hauna, the moment unasoma, the moment unajichanganya na watu is your way through ya wewe kupata unachokitaka. Lakini ukienda kwa zile tamaa, kila mtu na mimi nataka hiki na mimi nataka hiki, huwezi fika. That's why yani kuna namna fulani lazima utadondoka, utapoteza direction.
That's very true. Na wengi unakuta wasichana chuoni huwa wengi wana drop out. Yeah, that's a big challenge.
Ni kweli.
So, this is fun. Wewe unapenda chakula gani?
Ah, kwenye chakula, Karen, mimi napenda ugali dagaa.
Oh, Jesus.
Ugali dagaa, napenda kitimoto, sure.
Uko serious? Wow, that's great.
Na watu hawezi amini.
Wasichana wengi ningeuliza hapa ungekuta mtu ananiambia, oh, Karen, I love chips, mayai. Na ndo hivyo vinaingizaga wasichana wengi kwenye tamaa, chips, mayai, Pepsi.
Yeah.
Lakini I'm proud of you. Ugali dagaa, it's really something.
I'm a bit different. Though sio kwamba situmii, natumia, lakini my favorite ni dagaa.
Wow.
Kwa sababu ina play role kubwa sana kwenye mwili na madini chuma. Kama tunajua wasichana tunapitia some condition kila mwezi, we lose a lot of blood, kwa hiyo tunahitaji ile iron kurudisha ndani ya miili yetu na kwa ajili ya uimara wa mifupa yetu.
Oh. Wow. Nutrition. Kwa kweli wewe ni mtu wa chakula.
Sure.
Okay. Una prefer kucheza games gani?
Kwenye games hapo nilikuwa sekondari kwa nachezaga netball.
Netball.
Yeah.
Netball.
But at the moment I don't do that.
Why don't you do that? Kwa sababu nasikia michezo ina kamsaada pale.
Ni kweli, lakini sasa kutokana na nachokifanya, I prefer much kutoka huko. Though nipataga muda nafanya hivyo, lakini sijapata access sana kwa sababu sijajiingiza huko sana.
So do you have time ambao unasema huu ni muda wangu, I have to reflect on my life na nifanye meditation kuhusu maisha yangu? Do you do that?
Yeah, at sometimes I usually do. Kwa sababu through kufanya meditation inanifanya nijue kwamba okay, direction yangu inaelekea sehemu fulani. Okay, hapa nime mess up, nifanyaje? Hapa nahitaji msaada, nimtafute nani? Na kutokana na ninavyojichanganya na watu najua okay, nahitaji mentor labda wa kitu fulani. So haraka haraka kama nina contact naambia naomba nisaidie kitu fulani. Nikitafuta mtu wa kitu fulani hivyo. That's how I do. I do meditation na inanisaidia kwa kweli.
Wow, thank you very much, Esther Koka. Umeniambia kuhusu una deal na watoto yatima, malezi ya watoto yatima. Kuna ule muda ambao unakaa nao, they share with you different stories, au unaona hapa hivi, ha, sasa tunamsaidiaje? Naomba utuambie kuhusu hayo maisha pale ndani ya vituo.
Okay, ngoja nikusimulie story moja which it was success though it took time. Kuna kituo kimoja kinaitwa Moses Comfort, kiko pale Usa River. And iko kituo nilikijua tu kwa kualikwa na marafiki zangu first visit. Na pale nilikutana mtoto mmoja ana shida ya inaitwa cerebral palsy, CP. Mtoto wake alikuwa ni analala tu, yani haamki na vitu kama hivyo, umeona eh? So nikawa namuuliza sasa inakuwaje, maana nilimkuta analia the whole whole day. Yani ni kulia tu kwa sababu ya ile misuli kukaza na kuachia.
Yeah.
Nikauliza anakulaje, anafanya vitu kama hivi, yani hivyo. Yule mama akaambia hivi, tunamwachaga tu alie. Hivyo akipata dawa anatulia.
Yaani wanamwacha alie tu alafu
Kwa sababu there is no way out, kwa sababu walikuwa hawana msaada kwa, yani hawana, there is, yani walikuwa hamna namna kumsaidia.
hata hospitali nini?
Walienda hospitali, lakini the fact is kwamba mtu unapopitia au unapopata ugonjwa wa cerebral palsy, mifupa inapokuwa inakaza na kuachia, kupata medicine kuna muda pia inafanya vitu kama hivyo. So the kid akawa analia tu. Tufanyaje? At that time walikuwa hawana uwezo kupeleka hospitali, hizo walikuwa wanafanya zile therapy, umeona eh? Lakini kumbe kwenye process ya kufanya therapy the boy akavunjika mkono, lakini ilikuwa haijulikani, umeona eh?
Oh.
So after kusisitiza, jamani mpelekeni, msaidieni vitu kama hivi, na sisi tukaenda kufanya visit, tunamletea vyakula na vitu kama hivyo. Baadaye akasaidika.
Ndio.
Na namkumbuka kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye Instagram, akaona vitu nafanya mimi nakapenda, akaniambia Esther, kuna hospitali iko Kaloleni wanasaidia kutoa wheelchair. Kwa ile msaada mtoto kutokulala the whole day na kupata wheelchair ilimsaidia. So namshukuru Mungu, though it took like, I don't know, a year. Yeah, kwa mtoto akapata wheelchair, now yuko vizuri, he's healthy, anapata matibabu sahihi. So nikata story ambayo nilikuwa ni kila siku nikiwaza itakuwaje, yeah, like mtu analalamika sasa hivi labda naumwa na kichwa, lakini ukiangalia maisha yule mtoto yanaumiza.
Ukiwaza unasema inakuwaje, yani anafikia wapi? Ehe.
Kwa ni vitu kama hivyo.
Na watu wengi nimegundua kwamba vijana wengi hawajui kwamba kuna watu kama wao wanapitia ugumu sana wa maisha. Maana ukimwangalia mtoto anavyoumwa, mwingine yuko tayari ana afya nzuri, lakini akiambiwa fanya hichi fanya kile, anasema no, I'm losing hope, mimi siwezi tena. Lakini ukiangalia mwingine yuko in a bad condition, lakini anajikaza ila anafanya hatua.
Very bad condition.
So huyo mtoto alikuwa na umri kama miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 2 kama sio 3. Kwa sababu the boy alipopata hiyo shida mamake alimwacha.
Oh.
Kwa hiyo mama aliletwa na watu wakasema jamani kuna mtoto huyo hapa ametelekezwa na mamake. So ndo the way journey yake ya mtoto kuingia kwenye kile kituo.
Na hapo hivi inaleta kwamba kwa nini wazazi wengi wanatelekeza watoto wao? Yaani inakuwaga ni kitu gani wewe unadhani?
Nikiongelea kwa upande wa watoto wenye ulemavu, ni ile unajua Mama kitendo cha kubeba ule ujauzito na kufurahia, kuexpect kwamba mtoto wangu atakuja kuwa mzuri, alafu upate mtoto mwenye changamoto kama hiyo, inakuwa ni ngumu.
Ndio, ehe.
Kwanza inakupa, I don't know, niseme tension fulani hivi ambayo sasa Mungu wangu itafanyaje sasa, will I do it alone?
Tension fulani hivi ya.
Alafu ukiangalia na uchumi wetu wa siku hizi, umeona eh? Watu watupambani au lakini unakuta mtu ameachiwa tu mtoto, amepewa mimba alafu ameachwa na mwanaume.
Lakini still sidhani kama kitu kama hicho kinamsababisha mama amwache mtoto wake. You know, a child is a treasure.
It's true.
Na wanawake wengi, yani mpaka kufikia umembeba mtoto miezi 9, why should you give up? Umemkuta ni kilema au ana matatizo fulani, kwani utelekeze mtoto? Mi nadhani kwenye hivi vituo sijawahi kusikia, lakini kuna vile vituo ambavyo vinawabeba hawa watu ambao wana ulemavu, hata kama mzazi wake yuko tayari kubebana naye.
Yeah, vipo. Mfano kuna kituo kinaitwa Sibusisu, kipo kule Usapia. Wao wanasaidia watoto wenye hayo mambo kama CP, maybe ni CP tu kama nitakuwa sijakosea. So pale wanakuwa wanafanya, I don't know, wanawaita wamama kwa idadi ya 30 30, wanawasaidia watoto wao kwa kufanya therapy mpaka mtoto anapotoka pale anakuwa yuko vizuri. That's a success story, kwa sababu pia kuna mama ambaye nilipata kujuana naye, ya alikuwa anakwambia mimi nilienda pale mtoto wangu alikuwa hakai, amefanywa therapy, mtoto wangu akakaa vizuri na sasa hivi yuko vizuri.
Ndio.
Na ni kucorrect hapo. So wamama wote kwamba wanawatupa watoto kwa kupenda. Wengine wanasema nitafanyaje, au wengine wanawapeleka kwenye hivyo vituo wakiamini kwamba ndo kuna msaada zaidi.
Ndio. Oh.
Yeah, yani sio kila mwanamke anapenda kutupa mwanae.
Maana kuna hii story pia niliiona mtaani kwetu. Ilikuwa ni huyu mdada alipata mimba, hakujua baba wa mtoto ni nani, lakini alipopata mimba alikuja kujifungua, mtoto wake alikuwa yani kama vile anashindwa yani kuna ile kama kwenye mapafu hivi ana shida.
Okay.
Akaona hapa mimi sitoweza, akaacha mtoto ndani akakimbia, mpaka leo hatujui yuko wapi.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wangu nadhani ukiseek help kwa jamii, nadhani unaweza kusaidiwa. Maana ile kitendo cha kumtelekeza hata kama you're giving up, I think hiyo sio right.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa kwa sababu vituo vyote vya hospitali wanatoa hii misaada. In case of ukienda kama unahitaji hivi, kuna ustawi wa jamii kule ndani. Ukihitaji kuna watu wako tayari kuchangia vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwa sababu pia watu hatujui.
Ya ile knowledge kwamba ile awareness kwamba kipo.
Umeona eh? Yeah, sure.
So watu wanatakiwa wajue hilo.
Nikipata mtoto mwenye shida ya changamoto fulani niende wapi? Watu wengi hawana hiyo knowledge. Na ndio maana nasisitiza jamani, don't throw anyone away.
It's tough, lakini
Ukipitia changamoto yoyote, seek for help.
yeah, seek for help. Ukiomba msaada, I believe kila kitu kinakuwa sawa.
Yeah.
Kwenye upande wa nutrition, umesomea sheria lakini umeongelea nutrition.
Okay.
How? How? Yani mimi sijaelewa kwa sababu umesoma sheria lakini unaweza kutuadvise zaidi ndani ya nutrition. Isn't that science and law?
Sheria inasoma popote, inaingia popote, lakini kama nilivyokuambia kwamba nimekuwa enrolled kwenye program inaitwa Nourishing Food Pathway.
Ndio.
Umeona eh? Hasa kwa miezi 6 tumekuwa tukifundishwa mifumo ya chakula, kuanzia shamba linapoandaliwa, uchaguzi wa mbegu, palizi, namna mbegu, I mean, tukishavuna mazao yetu yaekwaje, okay, tukishamaliza tumetengeneza bidhaa zetu, tumezibrand, tumefanya vitu kama hivyo, okay, wewe mlaji tumekuletea mezani, wewe unakulaje? Umeona eh? Hiyo ni aspect nyingine, lakini aspect nyingine ni mambo ya sustainability, iko chakula kinapatikana kwa kinapatikanaje, umeona eh? Yeah, so kwenye mambo ya nutrition tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa na afisa lishe wa jiji.
Ndio.
Yule mwalimu alitufundisha sana juu ya nutrition, juu ya makundi 6 ya vyakula ni yapi, umeona eh? Alitufundisha mtu unatakiwa ulaje kwenye sahani yako ya chakula itakuwa iwaje. Na kitu ambacho nilikuwa amazed au nilishangazwa, tuliambiwa kwamba kwenye chakula cha watu wanne ni kijiko kimoja cha mafuta kinachotakiwa. Lakini kuuliza Karen Kamene, wote vijiko vingapi vya
Kwenye hapo naomba tuskip kidogo kwa sababu mi I'm not sure nakula mafuta kiasi gani. Mwili wenyewe unauona ndo huu hivi.
Yeah.
So unaniambia kwamba mi hata kama nimesoma accounting sasa hivi na uwezo wa kutoa elimu juu ya nutrition.
Yeah, sure. Yeah.
By the way, I think hiyo nutrition it's overall. Kila mtu anatakiwa ajue.
Absolutely.
Kwa sababu mimi mwenyewe sijui natakiwa nile mlo wa kiasi gani wala nifanye nini. So it's very important.
Yeah.
Na mmefikia wapi kwenye kuwaelimisha wengi ambao wapo chuoni? Maana ukiingia mambo ya chuo unakuta diet kidogo imekaa vibaya.
Au hamjadili na watoto wa chuo mkiamini ni wakubwa?
Okay. Aya, sawa. Kwenye movement zetu za mambo ya nutrition na food, mambo ya food system, baada ya kuhitimu tulikuwa na collective action ambazo kila mtu alikuwa na lengo lake la kufanya kwenye community yake, umeona? Mimi hapa na kikundi changu tulikuwa tunataka kutoa elimu ya lishe kwa mama wanaotarajia, I mean mabinti, wamama ambao wako kwenye ndoa ambao wanataka kupata watoto, wamama wajawazito pamoja na wamama wanaonyonyesha, umeona? Lakini pia kuna kundi lingine linalotoa elimu na linasisitizia watoto kula mashuleni, umeona? So through them tukua, au wanaitwa chakula mashuleni, walikuwa wanaenda mashuleni wanawaelimisha watoto vyakula sahihi ni vipi na makundi gani ya chakula, lakini pia waliongea na uongozi wa shule pamoja na wale wanaopika shuleni. Yeah.
Unaweza ukani advise kidogo mi diet yangu nataka ikaaje?
Hapo utanifanya niwe nutritionist.
Kwa sababu vijana wengi wako kama mimi hapa yani.
Yeah. Kijana unatakiwa ule mlo kamili ambao chakula chako kinatakiwa kiwe na carbohydrate, protein, ambao tukisema carbohydrate tunaingiza vyakula vya mizizi, mbegu mbegu kama mahindi, ndizi mbichi, umeona? Na vyakula vya asili ya wanyama ndio vinaleta protein, umeona? Lakini pia tuna kundi la njugu. I mean, ya njugu, jamii ya mikunde, umeona kuna maharage na vitu kama hivyo, umeona?
Njugu.
Lakini pia tuna kundi la mafuta salama ambao tuna mafuta ambayo yanatokana na nini? Na mimea, umeona? Lakini pia kuna mboga mboga na matunda. Vitu vyote tunatakiwa tuvitumie kwenye mlo wako wa kila siku. Lazima usimiss hata kimoja. Lakini pia cha muhimu sana utakuwa unywe maji, kwa sababu ndo overall na transport kila kitu kuanzia unachokula mpaka kwenye waste management.
Hapo maji labda. Maana kunde, maharage, njugu huko, utakuwa umetupoteza sana, lakini tutajitahidi sana.
Yeah. Okay.
Wewe unadhani kuna kijana najua atakuwa anajiuliza sasa hivi, mimi nataka niwe na akili nyingi, nile nini?
Jamani, protein kwa wingi. Jamani, msichukulie serious sana. I'm not a nutritionist, lakini the more unavyokula vyakula vya protein, lakini unavyo maintain your balanced diet, hakika mwili wako utaabsorb kila kitu unachotakiwa, ubongo wako utakuwa active. Pia pata muda wa kupumzika na muda wa mazoezi ili viungo vyako vya mwili viwe stable, lakini pia pata muda mzuri wa kupumzika kwa sababu viungo vyetu vya mwili navyo vinahitaji muda wa kupumzika.
Hapo kupumzika, unakuta mtu katoka chuo, kaenda huku, katembea, kafika kule, jioni ni anagonga movie, mkesha.
Okay.
Kulala vijana siku hizi ni changamoto sana, lakini all in all tunafurahi.
Ni kweli kabisa. Okay.
So this was Beyond the Therapy, na tulikuwa na Esther Koka ambaye ametuambia mambo mengi kuhusu nutrition, malezi ya watoto yatima, ameongelea the focus and determination ya kijana kwenye maisha. Na Esther, unadhani tunaweza kupata wapi kwenye social media zako?
Kwenye social media account yangu napatikana kwa jina la Koka Esther.
Ndio.
Lakini pia ukitaka kuangalia volunteerism account za, I mean movement zangu ni Koka Esther_volunteer na Familia Furaha Yangu.
Asante sana. This is Karen Kamene and it's Beyond the Therapy. Karibuni sana IAA Media TV.